Siku nyingine ikiwa na baraka zake kwako wewe mtazamaji wa Kishamba TV. Natumaini u mzima wa afya, na kama afya yako si njema basi nitumie wakati huu kukupatia pole na Mwenyezi Mungu akusaidie uweze kuamka na kuendelea na shughuli za kijamii. Kama kawaida ukiniona hapa unajua kaza ni tayari tunakwenda kupata mengi ya kimichezo. Jina langu ni Teddy Tino. Nyuma ya kamera ni Adamu Almasi. Nakwenda kuzungumza na Alwatan Ngoda. Huyu ni mchambuzi wa soka lakini pia ni mtangazaji wa kabumbu kutokea Azam Media. Tunataka tuitazame kwa pamoja Simba Sports Club mara baada ya kutoka kumalizana na Wydad katika mchezo ule wa hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa. Mchezo unaofuata ni hapa jijini Dar es Salaam, wanakuja kurudiana dhidi ya hao hao Wydad, na yote haya ni kutafuta ile nafasi ya kufuzu hatua ya robo fainali kutokana na alama Simba walizonazo katika kundi lao. Bwana Alwatan, uko vizuri?
Niko fresh.
Mambo yanakwendaje?
Niko sawa kabisa.
Vizuri kabisa.
Niko vizuri na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaendelea kutumia pumzi yake ambayo hatuilipii.
Kabisa kabisa, hilo ni jambo la kumshukuru Mungu kama uzima upo. Tunaitazama Simba. Hebu kwanza nipe mtazamo wako wa Simba kufanya vizuri na kupata nafasi ya kwenda robo fainali kwa unavyolitazama kundi.
Kwenye kundi la Simba kwanza hakuna timu ambayo haiwezi kumaliza tofauti na ilipo sasa. Yaani uwezekano wa Simba kumaliza kinara upo, uwezekano wa Simba kumaliza walipo sasa upo, uwezekano wa ASEC Mimosas kumaliza wa mwisho kwenye kundi upo, uwezekano wa Wydad Casablanca kumaliza kinara wa kundi upo, na vile vile upo uwezekano wa Wydad kumaliza nafasi ya mwisho kwenye kundi kwa sababu ya alama walizokuwa nazo. Wydad kwa mara ya kwanza amepata pointi 3 na ndio pointi zake za kwanza msimu huu baada ya kushinda dhidi ya Simba. Lakini pia ASEC Mimosas baada ya kushinda dhidi ya Jwaneng Galaxy ugenini, maana yake ni kwamba amejiwekea mazingira mazuri zaidi ya kufuzu kwenda robo finali na kuangalia ni nani ambaye atakwenda naye katika kundi, kitu ambacho pengine wengi hawakukiona wakati kundi hili linatangazwa. Wengi waliamini kabisa kwamba mtu ambaye ni favorite sana katika kundi anaweza kuwa ni Wydad Casablanca kutokana na ukubwa wake, historia yake na quality aliyokuwa nayo, lakini mpira una maajabu yake, haikuwa hivyo, na ndio maana amecheza mechi mbili mfululizo bila kupata alama yoyote. ASEC baada ya kupata alama 7, maana yake ni kwamba anatafuta mechi moja tu ya kupata alama 3 ili aqualify kwenda robo finali, kwa sababu akishakuwa na alama 10 maana yake ni kwamba atakayeweza kumkuta ni yule ambaye pengine atashinda mechi zake zote 3 ambazo zimesalia. Kama Wydad anapoteza kwa Simba, maana yake Wydad hataweza kufikisha alama 10 kwa namna yoyote ile, kwa sababu mechi mbili ambazo atakuwa amebaki nazo zitamfanya afikishe alama 9 peke yake. Lakini kama Wydad atashinda dhidi ya Simba, maana yake ni kwamba Simba hataweza kufikisha alama 10 hata iweje, kwa sababu alama 6 atakazochukua kwenye mechi ya mwisho zitamfikisha alama 8 peke yake. Kwa hiyo yeye ASEC anafahamu kabisa kwamba mimi tiketi yangu ya kufuzu kwenda robo finali ipo kwa Jwaneng Galaxy, nikishashinda hiyo mechi maana yake ni kwamba atakuwa amekata tiketi ya kwenda katika hatua ya robo finali. Wydad Casablanca matumaini yake yapo kwa Simba. Akishinda hiyo mechi dhidi ya Simba, licha ya kuomba matokeo mengine tofauti, matokeo ya sare au pengine ASEC kupoteza katika mechi watakaocheza dhidi ya Jwaneng, lakini yeye anaamini alama 3 atakazopata Benjamin Mkapa, afikishe alama 6 kwanza, alafu aanze kupiga hesabu zake nyingine. Kwa hiyo ni kundi ambalo limekaa very delicate, ni kundi ambalo kuanzia ilikuwa nafasi ya mwisho mpaka nafasi ya kwanza, wote wana nafasi ya kwanza robo finali, lakini pia wote wana nafasi ya kutokwenda robo finali kama matokeo hayatakwenda tofauti, hayatakwenda kama walivyopanga, kwa sababu kama Jwaneng anashinda maana yake ni kwamba atabakia na alama 7 ASEC. Maana yake kama atapoteza mechi zake mbili zilizobakia atabakia na alama 7 zile zile, na kuna watu watafikisha alama 9 na 11 au 10 na watamwacha pale pale alipo. Kwa hiyo ni kundi ambalo limekaa kusema kweli liko huru sana, liko wazi, yoyote anaweza akamaliza popote pale katika mechi tatu zilizobakia.
Kwa michezo miwili ya Simba ambako Benchikha amesimama kwenye benchi, kitu gani ambacho umekiona kimebadilika zaidi kwenye kikosi?
Kwanza commitment, yani wachezaji wamekuwa committed sana. No matter anapangwa mtu kwenye nafasi gani, no matter nani anaanza, lakini wamekuwa very committed. Unaona jinsi gani ambavyo kuanzia safu ya ulinzi wakina Che Malone na Inonga, Mohamed Hussein Kapombe wamekuwa wakijitoa kwa asilimia kubwa sana kuhakikisha kwamba wanatendea haki nafasi ambazo wanacheza. Na inaonekana Benchikha ni mtu ambaye hataki kuruhusu safu yake ya ulinzi kufikwa, na ndio maana unakuta hata katika namna ya kucheza safu yake ya kiungo imekuwa ikipunguza gap Kati yao na safu yao ya ulinzi, yani kati ya eneo la kiungo na backline, ili gap hapa limepungua, sehemu ambayo wapinzani wanaweza ku create half spaces na wakapita kwenye hizo half spaces na wakadhuru lango lako. Yeye amehakikisha kwamba wanakuwa compact, kama wanakwenda wanakwenda hivyo namna hiyo wakiwa wako compact na kurudi wanarudi namna hiyo wakiwa compact, kwa sababu wanajua kabisa kwamba unapokuwa una gap kubwa kati ya midfield na backline, maana yake ni kwamba unaruhusu wapinzani kutumia ile eneo la katikati na kuja kudhuru safu yako ya ulinzi, kitu ambacho kimekuwa tofauti sana. Lakini pia namna ambavyo Simba wanacheza imekuwa ni tofauti sana. Tumeona katika mechi ambao walicheza dhidi ya Jwaneng Galaxy pale Botswana, walikuwa na kiwango kikubwa mno. Kilichokosekana pale ni utilization ya nafasi ambazo Simba walitengeneza, lakini Simba wali create nafasi nyingi sana kwenye ule mchezo, na ndio tofauti ambao Simba waliuona. Na lazima utoe credit kwa Benchikha kwa sababu siku chache ambazo amekaa na timu, hizo training sessions alizokaa na timu kwa muda mfupi, ameweza kuintroduce kitu ambacho anakihitaji kwenye timu. Lakini pia lazima wapongeze wachezaji kwa sababu ndani ya muda mfupi kupokea kitu kipya na kukiimplement kwenye mechi haijawahi kuwa jambo jepesi. Kwa hiyo ni lazima hizi pande zote mbili uzipe credit kwa namna yake, kwa sababu imekuwa ni muda mfupi, lakini mabadiliko yameanza kutokea ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo ni Simba ambayo inacheza tofauti sana, na ndio maana unakuta hata mashabiki wa Simba wenyewe bado wana matumaini kwamba kama tuliweza kuprovide performance ile pale tukiwa Marrakesh, what if tunakuja katika Benjamin Mkapa Stadium ambapo tunaamini kabisa kwamba tumeshafanya mengi makubwa, na hata Wydad wenyewe pia sio mara ya kwanza kama watafungwa, haitakuwa mara ya kwanza kufungwa, walishafungwa hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo naamini kabisa ni mechi ambayo wana Simba wanaamini hii ni mechi ya kufa na kupona, kwa sababu faida nyingine waliokuwa nayo ni kwamba mechi ya mwisho ya kwenye hatua ya makundi wanacheza nyumbani dhidi ya Jwaneng Galaxy. Kwa hivyo ni lazima wawe na kila aina ya matumaini kwa sababu wana kocha mzuri, of course kikosi chao kina quality kubwa, na kitu pekee ambacho kimebakia pengine bado kuwa ni hizo approaches ambazo ni za tofauti na ambavyo walikuwa wakucheza kabla. Kwa hiyo ngoja tusubiri ni kitu gani ambacho Benchikha ataendelea kuwapa Simba, lakini so far watu wameona utofauti na wamejua kabisa kwamba kuna kocha mpya ameingia kwenye timu na kitu kipya kinaonekana.
Kwa michezo hii tumeona Simba hawajaruhusu idadi kubwa ya magoli. Unaweza kusema ametibu ile tatizo la Simba kuruhusu magoli mengi ndani ya muda mchache.
Yeah, Simba ameruhusu goli moja peke yake kwenye haya mashindano. Wameruhusu magoli mawili peke yake kwenye haya mashindano. Goli moja walilofungwa juzi dhidi ya Wydad na goli moja kwenye sare ya 1-1 dhidi ya ASEC Mimosas. Hawajafungwa goli lingine lolote katika. Na of course ile mechi ya ASEC Benchikha hakuwa tayari katika bench. Kwa hiyo unaweza kusema katika timu ya Benchikha aliyofundisha yeye akiwa katika technical bench na aliyoiandaa kwenye training sessions ameruhusu goli moja peke yake. Hiyo ni positive change nyingine ambayo unaweza ukaizungumza unapozungumza ujio wa Benchikha kwenye kikosi cha Simba. Lakini pia Simba ilikuwa ina shida ya kiulinzi kama nilivyokuwa nakwambia, namna gani ambavyo wanaweza kuwa na hiyo compactness kwenye kucheza kwao. Ni kitu ambacho positive pia kimeonekana kwenye kikosi cha Simba. Creation of chances. Simba wamecreate nafasi nyingi kwenye mechi waliocheza dhidi ya Jwaneng. Of course mechi ya Wydad huwezi kuilaumu sana timu kwa sababu ilikuwa ni away game approach na dhidi ya timu ambayo unatakiwa kuwa na tahadhari zaidi kuliko kuwa na makali. Kwa hiyo walicheza kwa namna hiyo, wakamudu kuhimili kwa dakika 90 wasiweze kuruhusu goli. Unfortunately kwao wakaja wakaruhusu goli dakika za mwisho kwenye dakika za nyongeza na mechi ikawa imeamuliwa hapo. Lakini kwa namna walivyocheza kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 90, of course unaona kabisa kwamba kuna kitu kipya ambacho kimeongezeka ndani ya timu na ni kitu ambacho pia wanasimba wanatakiwa kujivunia nacho. Ngoja tuone hicho kitu kitakuwa na muendelezo kiasi gani, lakini uchezaji wa Simba umebadilika kwa kiasi kikubwa sana, hasa namna ambavyo wana organize defense yao, namna ambavyo wachezaji wanakuwa committed kwenye safu ya ulinzi, safu ya kiungo na safu ya ushambuliaji. Pengine kitu ambacho Benchikha anataka kukirejesha makali yake kwa haraka ni kwa Jean Baleke ambaye kama anarudi kwenye makali yake aliyokuwa nayo msimu uliopita, basi Simba wanakwenda kuwa na msimu mzuri sana wa kimataifa na hata ndani ya ligi, kwa sababu ndio tofauti pekee ambayo inaonekana, kwa sababu kama nafasi zinatengenezwa maana yake ni kwamba ni finishing ndio ambayo inahitajika, na wana watu ambao ni finishers. Jean Baleke ni finisher mzuri. Saido co-top scorer wa msimu uliopita kwenye NBC Premier League ni finisher mzuri. The same kwa mtu kama Moses Phiri. Ni wana watu ambao wana, kwa hiyo ni vitu tu vidogo vidogo vya kurekebisha na huenda vikarekebishika ndani ya muda mfupi na tukaona mabadiliko ndani ya Simba.
Mabadiliko ya kikosi yameonekana katika michezo hii miwili. Mfano Onana tumeshuhudia akianza kwenye michezo yote miwili. Unadhani Onana anaiofa nini Simba anapoanza pale?
Nafikiri Benchikha anapenda zaidi mtu ambaye anaweza akaitwist defense ya timu pinzani. Yaani mtu ambaye anaweza akafanya kitu kwenye backline ya timu pinzani akiwa na mpira. Lakini pia mtu ambaye ana uwezo wa kuwa na mpira Na akahold mpira na watu wakaja wakacheza, ndio kitu ambacho nafikiri Benchikha anakihitaji. Hiyo ni kawaida kwenye dunia ya sasa hivi. Kila kocha huwa ana namna ya kucheza ambayo itachagua ni wachezaji gani acheze nao. Watu wengi sasa wanashangaa, kwa nini Chama anaanzia bench? Of course ndio coaching jinsi ilivyo. Kila mchezaji, kila kocha falsafa yake inaamua ni wachezaji gani wa kuwa nao. Ten Hag amekuwa akilalamikiwa sana ni kwa nini amekuwa akianza na Antony kila siku, yani kila siku anaanza na Antony. Watu hawaoni kitu ambacho Antony pengine anaipa timu, lakini yeye mwenyewe anakuambia hapana, mimi Antony anajua anahitaji nini na anajua yeye ni kitu gani ambacho anacho. The same kwa Benchikha, anafahamu kwamba Onana ni mchezaji wa namna gani na kitu ambacho anakihitaji kwa Onana kipo, kama sio kwa 100% basi kwa asilimia kadhaa ama asilimia nyingi anaweza akakiprovide. Hawezi kuwa mjinga kwamba mtu aanze kwenye mechi mbili mfululizo na mchezaji huyo huyo, alafu nyinyi mje muone kwamba mchezaji ambaye hana tija. Mtaona nyinyi hana tija, lakini kwa falsafa yake na ambacho yeye anaki-intend kwenye mechi anakiona kwa huyo mchezaji, na ndio maana unakuta haanzi Miquissone wala haanzi Moses Phiri, anaanza Onana. Kwa hiyo nafikiri ni namna ambavyo kila kocha ana utaratibu wake na ana wachezaji ambao anaamini wanaweza kuimplement falsafa yake kwenye uwanja.
Hebu tupe maoni yako kwa mchezo ambao unafuata wa marudiano Simba na Wydad. Unaamini kitu gani ama sehemu gani kocha Benchikha anatakiwa kwenda kufanya masahihisho kutokana na makosa ambayo yametokea katika michezo iliyopita?
Ni matumizi ya nafasi tu, ni matumizi ya nafasi, kwa sababu kama ingekuwa matumizi ya nafasi yako sawa sawa, maana yake ni kwamba hata mechi ya Jwaneng wangeshinda na wangekuwa pengine na alama 5 hivi sasa, au wangekuwa na alama 4 of course, kwa sababu walishatoka sare mechi ya kwanza. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba ni matumizi ya nafasi tu ndio kitu ambacho Simba watatakiwa kuwa nacho makini. Na wanatakiwa kuwa makini kwa sababu Wydad sio timu ambayo inaweza ikafanya makosa mara tatu mara nne mfululizo katika mechi moja. Sio timu ya namna hiyo. Na ni timu ambayo makosa yako ama kosa lako moja unaweza ukatumia ile ukaliadhibu, wakakuadhibu na mechi ikawa imeishia hapo. Kwa hiyo lazima uhakikishe kabisa kwamba kama wanapata nafasi mbili, wazitumie nafasi mbili kupata magoli ili kuendelea kuifanya mechi kuwa rahisi. Kwa hiyo sidhani kama kuna kitu kipi ambacho Simba wanataka kukifanya zaidi ya kuwa makini kwenye kutumia nafasi ambazo wanazitengeneza ama wamekuwa wakizitengeneza.
Bwana Ngoda, asante sana.
Nashukuru sana.
Asante bwana. Kaendelea na majukumu ya kiserikali.
Asante.
Bwana huyo ni Alwatan Ngoda, mtangazaji wa Kabumbu lakini pia mchambuzi wa soka, akitupatia mtazamo wake kuhusiana mchezo wa marudiano wa Simba na Wydad Casablanca. Pia akilitazama lile kundi namna jinsi zilivyo na akitupatia nafasi ya Simba ya kufuzu robo fainali. Yeye anaiona wapi? Kimahesabu hesabu, mahesabu yanagongana kweli kweli. Tunarudi kwenye zile dua za tuki. Mungu tusaidie sisi, tusubiri tuone mchezo wa pili mambo yatakuwaje. Nikukumbusha kidogo tu kwamba mchezo waliokutana mara ya mwisho katika uwanja wa Benjamin Mkapa msimu uliopita ulikuwa ni mchezo wa robo fainali. Simba waliibuka na ushindi wa goli 1 hapa. Safari hii itakuwaje? Mimi na wewe hatufahamu. Endelea kufuatilia Kishamba TV. Jina langu ni Teddy Tino.